Askari wa Kanjo kujeni hapa. Tunaendelea kumuombea lakini hakuna kitu inafanyika maishani. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu hii. Mnaenda, mnanyang'anya watu pesa, mnanyang'anya watu mali yao, mnanyang'anya kina mama mboga, wengine mnawamwagia githeri, wengine mnawanyang'anya hawkers, mnawanyang'anya nguo, mnapelekea watoto wenu. Unajua ni nini mnafanya? Mnajiwekelea laana. Ni kama unatafuta mafuta, unajipaka na ni laana. Ndiposa ni lazima tumwambie ukweli because the Bible says that my people perish because of lack of knowledge. Kuomba tunamuombea na tunaomba Mungu ambadilishe, lakini msipoacha haya maneno, hata tukimwekelea mikono, hakuna kitu itabadilika because God is a fair God. Kuna mtu hapa alitoka akaenda kutafutia watoto na hii githeri, na sasa nyinyi mnaimwaga. So it is always good to mind other people. Yeah, so kile ningetaka kusema ya kwamba those with this behavior, it is good to change. It is good to change ili baraka siwe zinampata. Juu kutofanya vile laana bado itaendelea. Sijui kama umewahi ona mtu anafanya kwa Kanjo, amefanya for 10 years, akipewa retirement anaenda kuomba. Sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya laana ya barabara. Unatoka kwako unajiendea kutafuta laana. Kwa sababu mtu kama amefanya makosa, kuna guidelines zile zimewekwa, kuna lile jambo unafaa ufanye. Lakini nyinyi askari wetu mnatafuta, sio wote. Najua kuna wao ambao ni wazuri, lakini majority utakuta ya kwamba anaenda ananyang'anya mama nyanya anapelekea mke wake, ananyang'anya mama nguo anapelekea watoto wake, na hajui ya kwamba ni laana. Kwa hivyo wale wako na ile tabia, tafadhalini tunamuomba ya kwamba kwa sababu ya vizazi vijazo, tafadhalini badilikeni, badilikeni. Labda hamkuwa mnajua, mnajiletea laana. Na ndiposa maandiko inasema watu wangu wanaangamia kwa kutojua. Labda mlikuwa mnaangamia, unashindwa, kwa nini nikitafuta pesa hainisaidii? Kwa nini ile mshahara nalipwa yote inaenda kwa hospitali? Kwa nini? Kwa nini? Labda hamkuwa mnajua. Nimempa jawabu, na jawabu ndiyo hii. Hii madharau ya kumwagia watu hawkers chakula chini. Ona huyu kijana, huyu ni kijana mdogo, hii githeri alikuwa ameamka ameipika, hata labda hakuwa na pesa ingine hata ya kununua stock, ya kununua mahindi na maharagwe. Sasa si huu ni uharibifu? Hata Mwenyezi Mungu akiona hivi, na kuna watu wengine wanalala njaa na nyinyi mnamwaga chakula. Usidharau kazi ya mwingine. Unaweza kuwa kazi yako unaona ni poa, lakini ya huyo mwingine uiheshimu pia. Kwa sababu hiyo kazi ndio inampa mlo, ndio inamsomeshea watoto, ndio inamlishia familia. So haifai kamwe, haifai kamwe. Kwa hivyo askari wetu tunamuombea, tunampenda sana, najua kwamba sio wote, lakini hao wachache wadogo ambao wako na hii tabia, tafadhali tumeomba na tumemsihi ya kwamba mbadilike, ili hata kile ambacho mnalipwa kitamsaidia. Unajua maandiko yanasemanga ya kwamba turidhike na mishahara yetu. Hiyo pesa unalipwa, ridhika nayo, usitake sana, kwa sababu hata mtaka zote tunasema anakosa zote. Kuna mambo ambayo imekuwa ikiendelea especially Nairobi County na other majors, ikome ili mbarikiwe. Asante.